Naam, shukran sana. Jina langu ni Mwalimu Jairus Mafunga. Nitakuwa nazungumzia kuhusu fasihi andishi, na leo hii nipo hapa kukueleza na kudadavua kuhusiana na wahusika katika fasihi andishi. Kwa hiyo ungana nami hadi mwisho, natumai utaweza kunufaika kama karibu sana. Katika fasihi ni muhimu sana tujue kwamba fasihi inajengeka na wahusika, na sehemu ya uhusika inahusisha pale ambapo tunapata maudhui yanajengeka na wale ambao wanaendeleza yale maudhui ndio tunawaita wahusika katika, ama wale binadamu ambao ni wakufikirika katika riwaya. Kwa hiyo nitazungumzia aina nne kuu za wahusika. Aina ya kwanza ambayo nitaanza nayo ni wahusika wakuu. Fahamu kwamba wahusika wakuu hawa ni wahusika ambao wanaanza mwanzo wa riwaya hadi mwisho na maudhui makuu yamejengeka kwao. Maana kwamba wahusika wakuu ni wahusika ambao ni wanaendeleza mada kuu ya riwaya. Kwa hiyo wahusika wakuu ni wale wahusika ambao wamepewa nafasi kuu katika riwaya. Nafasi ya pili, kwa mfano katika tu wahusika wakuu ni kwa mfano katika kitabu hiki cha tamthilia ya Bembea ya Maisha chake Timothy Arege, utapata kwamba kuna muhusika kama Yona ambaye utapata kwamba mada kuu ambayo ni familia imejengeka kutokana na Yona na bibie. Kwa hiyo Yona tu ni mfano wa wahusika wakuu ambao huweza kujenga mada na maudhui katika riwaya. Uhusika wa pili ni wahusika wasaidizi ambao kazi yao kuu katika riwaya ama kazi yoyote ile ya fasihi andishi, unapata kwamba huwa ni kujenga ama kuwasaidia wahusika wakuu katika kujenga maudhui na kujenga vitushi na kuendeleza hadithi. Kwa hiyo nafasi yao kuu ni ya usaidizi tu, bali si nyingine. Kwa nafasi ya tatu tutazungumzia kuhusu uhusika ni wahusika bapa. Hawa ni wahusika ambao hawabadiliki kamwe. Kuanzia mwanzo mwa hadithi ama mwanzo mwa riwaya ama tamthilia, utapata kwamba hawabadiliki kamwe. Kama walikuwa wabaya ama waovu, wataendeleza uovu wao hadi mwisho. Kama ni walikuwa watu wazuri katika riwaya, ataendeleza huo uzuri wake hadi mwisho. Kwa hiyo muhusika bapa katika kazi yoyote ile ya fasihi andishi ni muhusika ambaye habadiliki badiliki, anasalia jinsi alivyo. Na sehemu ya mwisho ambayo nitazungumzia ni kuhusu muhusika duara. Muhusika duara, kumbuka kwamba huyu ni muhusika ambaye anabadilika badilika. Leo ama atakuwa amesukwa leo, kama anatambulisha maudhui fulani, anawasilisha uhusika fulani, kesho utampata anawasilisha kitu kingine, na kwa hiyo anaendelea kubadilika badilika jinsi hadithi inavyoendelea hadi mwisho unapata kwamba huwezi tathmini kwamba huyu muhusika ana sehemu fulani ambayo ameishughulikia katika riwaya ama katika tamthilia ama hadithi fupi yoyote ile. Kwa hiyo muhusika duara ni muhusika ambaye lengo lake tu ni kuwa pale kuwasilisha, kuwakilisha na pia kubadilika tu pale anapewa nafasi yoyote ile ili kuweza kujenga hadithi. Asante sana, natumai umenufaika. Shukran sana, ni wako Mwalimu Mafunga. Asante.